Okay, leo tunaanza module 4 na tutaangalia baadhi ya vitu. Hatutakuwa na vitu vingi sana. Mnakumbuka jana tulizungumzia namna ya kuprotect baadhi ya cells kwenye worksheet, na pia kwenye module 1 kama sijakosea, au module 2 tulizungumzia kwa kiasi fulani. Kwa hiyo nimeona kwamba ni vizuri na nilipendekeza na watu wengi wakaona kwamba itakuwa ni vyema kama tukirudia kidogo kwenye namna ya kuprotect cells, na baada ya hapo tutaenda kwenye auto shapes, na kwenye auto shapes tutaangalia namna ya kuformat auto shapes na kuweza kugroup pamoja na kuarrange auto shapes, lakini pia tutaona namna ya kulinki auto shapes pamoja na sheets. Okay? Labda turudi kwenye ile sheet ya jana. Turudi kwenye sheet ya jana. Sorry, naomba nilikuwa sijaifungua. Ngoja ni tulikuwa tunaita salary calculator. Salary calculator. Share basic salary calculator tunaiona? Nasikika vizuri?
Ndio, nakusikia.
Ndio, nasikika vizuri.
Okay, sasa hii ni salary calculator ambayo tuliona jana. Na kitu labda kabla ya kuingia kwenye salary calculator tutengeneze sheet nyingine hapa, na tunafahamu namna ya kutengeneza sheet. Na bonyeza plus sign itanitengenezea blank sheet. Nimeselect all na resize kwenda 20. Sasa jana nilisema kwamba by default, napotumia neno default nafikiri inaeleweka. By default worksheet huwa inakuwa locked, inakuwa locked. Na ukitaka kujua hilo, ngoja tu select worksheet nzima. How to select the whole worksheet? Nilisema unakuja hapa kwenye aka kaalama aka ambako ndo intersection kati ya hii nani yako row pamoja na column hii hapa, hizi headings zako pale ambapo zina intersect hapa kwenye aka kaalama, ndipo na click. Nikiclick ina select worksheet yako yote. Alafu sasa niende kwenye format. Kwenye format worksheet shortcut yake ni nini? Format Control 1.
Control 1.
Ehe.
Yeah.
Humphrey, ni mimi na sauti ya chini na kusikia au ni tatizo la chombo ninachokitumia mimi?
Labda ni wewe dada.
Sisi tunakupata vizuri.
Eh.
Hawa wananipata vizuri.
Oh, haya.
Jaribu kuna nipo.
Labda ni wewe dada, tunampata
Okay.
vizuri.
Sasa hapa tunakuja kwenye tab, baada ya kubonyeza control 1 tunakuja kwenye tab ya protection. Ukija kwenye tab ya protection unaona ile nani hicho kibox kimekuwa checked, hicho kibox cha locked. Tunakiona eh? Tunakiona jamani?
Tunakiona.
Ndio.
Sasa hii inamaanisha nini? Kwamba by default sheet huwa inakuwa locked. Hiyo ni by default inakuwa locked. Kwa hiyo sasa nikiapply password kwa sheet ambayo iko locked, maana yake mtu hataweza kuedit items zilizopo.
Haya, tufunge sheet yetu. Hapa naweza kuweka kitu chochote ninachokitaka kwa sababu sijaweka password. Tayari iko locked lakini haina password. Ila iko locked. Nikija nikiapply password, kwa apply password mnakumbuka na right click na kuja kwenye protect naandika password. Password pendwa ni mama, mama. Okay? Na confirm mama. Okay. Sasa hapo pamoja na kwamba iko locked pia ipo protected. Hapa siwezi kuandika chochote, itanigomea. Unaona? Kwa hiyo ili password ifanye kazi lazima kwanza iwe locked, ndipo password ifanye kazi. Isipokuwa locked, hata nikiweka password bado password haitafanya kazi. Tunaelewana eh?
Mm.
Ehe.
Ndio.
Nikitaka baadhi ya maeneo niweze kuandika kitu nachokitaka, lakini maeneo mengine nisiandike. Ngoja tuje tu unlock, right click and protect, not unlock. Naweka password yangu ya mama. Okay? Kwa hiyo hapa naweza kuandika chochote sasa.
Leo tutumie baba, sio mama.
Haya. Sasa ngoja niweke nataka eneo ambalo nitakuwa na uhuru wa kuandika. Ngoja nichague hapa na click hapa kwenye C, alafu nali highlight yellow hapa. Nataka ile eneo lenye yellow ili hapa, na click kwenye C. Nataka hapo ndio niweze kuandika. Labda ile eneo, ngoja, ile eneo kubwa sana. Tuchukulie hapa. Ngoja nichague ka eneo kadogo tu. Aka hapa. Ngoja nikawekee rangi. Nataka maeneo mengine mtu ashindwe kuandika, ila aandike tu hapa chochote anachotaka kuandika. Ngoja niweke na mistari. Kwa hiyo kitu ninachokifanya, kumbuka nimesema kwamba by default worksheet inakuwa nini? Inakuwa locked. Nikiklik hapa nikaenda control 1 kwenye protection nakuta ipo locked. Sasa natakiwa niondoe hiyo locked. Control 1 naondoa hiyo locked, alafu na click OK. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba worksheet yangu ni unlocked, haipo locked. Kwa hiyo hata nikiweka password haitafanya kazi. Si kama tunaelewana?
Mm.
Haitafanya kazi.
Ndio.
Hello?
Ndio.
Ili password ifanye kazi lazima sheet iwe locked. Control 1, sheet haipo locked kwa sababu nimeondoa hii tick. Kwa hiyo maana yake hata nikiweka password haitafanya kazi. Ngoja niweke password. Naandike haya, mtu alisema baba. Baba. Unaona naweza kuandika tu. Kwa sababu gani? Sikuwa nimefanya nini? Nimelock. Ngoja niondoe password. Oh, baba. Sasa ninachokifanya na click sheet yote, alafu naenda ku lock tena, si ndio? Ili password iweze kufanya kazi, si ndio jamani? Si ndio?
Ndio.
Ndio.
Naenda kuilock. Ila kumbuka ninapoenda kuilock sitaki ku lock sheet nzima, na lock lakini naacha kwenye njano. Kwa hiyo ninachokifanya, hatua ya kwanza unaenda ku unlock sheet nzima, alafu unakuja unachagua tena, una select sheet yote kwa kuclick haka kaalama hapa. Ukisha select sheet yote, nataka sasa kuilock, lakini sitaki kulock maeneo haya ya njano. Kwa hiyo nabonyeza na unselect, kwa sababu kumbuka kwamba ili command iweze kuapply lazima uselect, si ndio? Kitu chochote unachotaka kufanya, wewe unataka kubold, kuweka rangi, lazima uselect. Hiyo ndo ni kanuni ya kwenye kompyuta.
Ehe, nataka ni lock, lakini sitaki ni lock ili eneo la njano. Kwa maana yake hapa na unselect. Sasa kwa unselect haka kipande lazima nibonyeze control bila kuachia, alafu na click hapa, hapo ni unselect ili eneo. Kidole changu cha mkono wa kushoto kipo kwenye control hapo. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba nikienda kulock ita lock maeneo mengine ambayo yamekuwa selected, lakini haita lock eneo ambalo halipo selected, ambayo ni la njano hili. Kwa hiyo nakuja tena nabonyeza control 1, naenda na lock. Manake hapa na apply command lock. Nikiclick OK, manake lock ita apply nje ya hii njano, sehemu yoyote ile kwenye sheet, lakini haita lock hii ya njano kwa sababu sikuwa nimeiselect. Sasa to apply password, right click, protect, baba baba. Haya, ngoja niandike, inakataa popote pale kwa sababu nilipa select nikapa lock nikaweka password. Kwenye njano tuje, unaona inakubali, inakubali. Nikienda hapa inakataa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo inafanyika kulock baadhi ya maeneo na kuya protect kwa password. Kwa hiyo document yoyote ambayo unaitaka kuitengeneza, hasa zile templates ambazo watu wanajaza, una lock baadhi ya maeneo alafu maeneo mengine unaachia watu wajaze. Kwa hiyo turudi sasa kwenye salary calculator yetu hii hapa. Tupo pamoja eh?
Ndiyo.
Ehe. Tuje kwenye salary calculator. Kitu cha kwanza unajiuliza maeneo gani unayotaka kufanya nini? Kuyalock. Maeneo ambayo nataka kuyalock ni yale ambayo unaangalia yale maeneo ambayo hutaki mtu ayaguse. Au unajiuliza ni maeneo gani ambayo mtu unataka ayaguse, ayafanyie kazi, ajaze na kufanya chochote. Ni haya maeneo ambayo yana njano, si ndio? Sasa hii rangi ni wewe mwenyewe unaweka. Nimeweka mimi ili nirahisishie, kwa sababu hii calculator ina vitu vingi. Nimeweka njano ili nirahisishie kwamba hayo ndio maeneo ambayo nitafanya nini, sita ya lock haya maeneo, kwa sababu ni maeneo ambayo mtu anajaza. Lakini ya maeneo kama mengine ambayo yana formula, ukiangalia haya ni maeneo ambayo ni muhimu kuya lock haya. Kwa hiyo nitamwachia mtu ajaze haya maeneo ya njano peke yake na sio vinginevyo, na sio vinginevyo. Ngoja hii ni collapse ya, ili nipate nafasi nzuri. Okay? Nafikiri tupo pamoja. Kitu cha kwanza tuiangalie sheet yetu ipo kwenye status gani? Ipo locked au vipi? Nakuja hapa na select sheet nzima hapa. Nimeselect, nakuja control 1. Nikija kwenye control 1 inaniambia sheet yote ipo nini? Ipo locked. Naondoa hii tiki. Hiyo ndio kitu cha kwanza unaondoa kwanza. Nikishaondoa na click OK. Nikisha click OK, nachagua ya maeneo yangu control, nachagua haya maeneo. Kwa maana nyingine naondoa selection, si ndio hivyo? Maana niliselect yote, kwa hiyo napo click eneo fulani maana naondoa selection. Hadi hapo nimeondoa nini? Selection. Kwa maana nyingine sitaki kuya lock. By default sheet nzima ilikuwa locked. Kwa hiyo mimi nikafanya nini? Nika unlock. Baada ya ku unlock, Na select sheet yote. Nikisha select nabonyeza control, naondoa yale maeneo ambayo sita lock. Kwa hiyo narudi tena kwenye control 1. Naenda kulock sasa. Hii inamaanisha kwamba nikilock, nikiklik hapa lock, nikaja okay. Kwa hiyo haita lock ya maeneo yenye njano kwa sababu niliondoa selection. Baada hapo sasa ndo naweza nikaweka password. Turudi baba ameshatosha, turudi tena kwenye mama. Enter, nimebonyeza enter sasa na kubonyeza okay. Enter tena sasa na kubonyeza okay. Haya. Nikija hapa nikijaza chochote kitakubali tu. Chochote kitakubali. Ila nikija sehemu ambazo zina formula kama hapa, unaona itanikatalia, au kwenye maneno tu itanikatalia. Kwa hiyo manake itaniruhusu sehemu yenye njano tu, kwa sababu ndio sehemu ambayo sikuselect. Wakati na lock sikuselect hiyo sehemu. Tuko pamoja eh?
Mm.
Haya, kuna swali kabla tujaenda sehemu nyingine? Kuna swali? Tunaweza kuendelea sasa?
Endelea.
Okay, sawa. Mnaona hiyo sheet 1 eh?
Ndiyo.
Okay. Nataka kuondoa hivi hapa niweke vitu vingine. Naondoaje?
Una select yote kwenye kona hapo juu kwenye hicho kinani.
Nataka kwenye kona. Ni nani anaongea?
Kona kushoto. Anastasia.
Ah, okay, sawa. Na click hapa, si ndio?
Una click hapo pembeni.
Njia rahisi utaka kusafisha sheet yako iwe mpya, na click hapa maana yake na select yote, alafu na right click. Ona ni kama imekuwa tofauti. Na hii imekuwa locked.
Uja unlock.
Ngoja tuifute, tuletee shida. Tutengeneze nyingine. Kwa nini tujitese? Ngoja nirudishe hizi zinaitwa nini? Commands. Oh? Ngoja ni select yote, nije kwenye home niweke size 20, enter. Oh. Hello?
Ndio.
Ndio.
Hii kompyuta imefanya kitu cha ajabu, si kama mnaona huko. Mnaona kilichofanyika?
Tunaona, tunaona.
Imefanyaje?
Imelock zote. Imelock zote.
Nini?
Imelock sheet zote.
Kompyuta ili kama ili restart, nyie hamjaona kwa sababu haijatoka kwenye kushare. Lakini kompyuta ni kama itaka kuzima, sijui kitu gani kilitokea. Kwa hiyo hiyo sheet mnaiona eh? Eti jamani?
Tumeiona.
Tunaiona, tunaiona.
Tunaiona brother.
Tunaiona.
Tunaiona.
Mkiitikia najua tuko pamoja kwa sababu mitandao ina shida. Ngoja tu rename sheet yetu tuite auto shapes. Sawa? Sasa auto shapes ni maumbo mbalimbali ambayo unaweza ukayatumia na unaweza kutumia kutengeneza kazi yako. Ujue kompyuta ni utundu sana na ubunifu. Unafanya kitu ambacho mtu anaweza akashangaa akajiuliza umefanyaje? Ni utundu tu. Na ukishagundua, mimi tangu nilipogundua kwamba kwenye kompyuta huwezi kuharibu, maana zamani ulikuwa na mtu unaogopa. Kuna mtu mmoja nilisikia alikuwa anasema, simtaji kwa sababu watu wanamfahamu, alikuwa anasema kwamba Yaani wakati huo kompyuta ndo zinaanzaanza kuchanganya, yani akawa anasema yani hutakiwi kuongea mbele ya kompyuta. Yani watu walikuwa wanaogopa. Lakini nilipogundua kwamba kuna hii button ya kuundo, nilipogundua kwamba kuna kuundo kwenye kompyuta, I say, yani wala nikawa nafanya utundu wa kila namna. Kwa hiyo kompyuta ni utundu. Kwa hiyo sasa kuna hizi auto shapes tunazipataje? Ukija kwenye insert, alafu hapa kuna illustration, hapa illustrations, alafu ukija hapa kuna picha. Kama ukitaka kuichukua picha kutoka mahali fulani kwenye kompyuta yako unaweza ukaichukua, nafikiri hapo ni hapa kweli, yeah. Unaenda kuichukua picha. Okay, lakini kitu ambacho nataka sio hicho. Illustrations, unaona hii sehemu ya pili ni auto shapes. Sasa kompyuta zinatofautiana, not computer, office. Hii ambayo naitumia ni Office 365. Nafikiri ni Office ambayo ndio the best katika Office applications. Nafikiri ndio ambayo ni the best. Na ni gharama, ila ningeshauri nilikuwa nataka niandike lakini nakuwa nasahau kwenye magrupu yetu. Nashauri kama inawezekana, tafuta Office 2019. Kama sijakosea, hiyo ndo ambayo itakuwa ni ya mwisho ambayo imekuwa proven na kwamba inaweza ikatumika. Tutafute Office 2019. Kuna watu wanatumia Office 2007 hadi saizi. Yaani kwa kweli nikimwona mtu wa namna hiyo anamsikitikia, iwe sehemu yoyote ile, namsikitikia sana. Yaani yupo kwenye agano la kale, yani si ni kipindi cha wapi? Zile 2007 huku ina kitu huku kushoto kabisa juu, badala ya faili sini kuna office button, unakuta kuna office button. Sasa hii ni ya nyuma sana, kuna features huwezi kuzipata na uzuri wa vitu vingine huwezi kuona. Ukitumia Office 2019 angalau inaikaribia Office 365. Tutakapoenda kwenye PowerPoint kuna kitu tutakiona kinaitwa morph transition. Morph transition kwenye 2019 ndio unaweza kuipata pamoja na 365 ambayo naitumia. Kwa hiyo sasa inategemea na version ya Office unayotumia, Microsoft Office applications. Unaweza ukakuta namna ya kuipata hii ikawa tofauti, lakini usipate shida. Cha msingi utaenda kwenye insert, labda na hisi nyingine kutoka kwenye insert unapata moja kwa moja shapes, na nyingine imeandikwa auto shapes. Lakini hii Office 365 kutoka kwenye insert unakuja kwenye illustration kuna shapes. Sasa ukiona shapes hapa, kuna hizi hapa ambazo inasema kwamba recently used shapes. Hizi ndio ambazo nimezitumia hivi karibuni zinaonekana hapa. Lakini ukija chini zipo kwenye magroups, kuna lines, kuna rectangles, kuna basic shapes, kuna block arrows, alafu kuna equation shapes, alafu kuna flow chart, alafu kuna stars and banners, kuna callouts. Sasa inategemea wewe unataka shape gani, ni wewe unavyotaka. Tutakapoenda kwenye PowerPoint utakuta pia kuna hizo shapes. Tukienda kwenye Word kuna shape, lakini ukienda kwenye PowerPoint utafurahia sana. Yaani kuna uwanja mpana wa kucheza na shape hadi unaweza ukashangaa. Lakini kuna tuchukue hapa sasa kwenye Excel. Unaweza ukachukua kwa mfano hii hapa, ukipoint tu inakwambia rectangle rounded corners. Nikirudi nyuma hapa inaniambia rectangle. Nikienda mbele inanipa majina rectangle, lakini nasema single corner snipped. Nikienda hapa Inaniambia rectangle diagonal corner snipped. Nikija hapa inaniambia rectangle, zote zipo kwenye category ya rectangle, rectangle top corner snipped. Haya, nikija hapa hiyo ni oval.
Kaka Humphrey. Hello.
Nakusikia.
Hello.
Halo, nakusikia.
Mimi naona kama screen imestaki hapo kwenye salary calculator, kwa hiyo nayo yaongea hayo sioni.
Ah, watu wengine?
Tunakufuata, itakuwa issue ya network kwake.
Tunaona, tunaona.
Naona shapes.
Tunakupata vizuri, tunaona vizuri.
Okay, sawa.
Itakuwa ni shida ya network yangu, ni restart.
Okay, kuna shapes nyingi. Sasa hapa ni wewe unaweza kuichagua. Naweza nikachagua hii nikachora shape yangu hapa, si ndio? Hapa nimeclick hii hapa, alafu hiyo nyingine ikatokea. Nimefanyaje?
Control C V baadaye.
Hapana, hebu ngoja nikichukua hii nimebonyeza control D tu, yaani ikishakuwa selected, unaona nimesha select, nikibonyeza control D inatokea nyingine, control D inatokea nyingine. Sawa, hizi ni shapes zangu. Sasa naweza nikazipanga, sawa, nikazipanga zikalingana vizuri. Naona Daudi ana changamoto ya mtandao. Okay. Na select hapa, click hapa, then nabonyeza shift. Unaweza ukabonyeza control, yote ni sawa, na shift yote ni sawa. Ehe. Na kujaje namna ya kuarrange na kuja wapi? Na kuja kwenye shape. Sawa? Ni shape kama sijakosea. Alafu nakuja wapi tena? Shape effects on? No. Samani. Ngoja niangalie hapa. Mbona sipati? Nilikuwa nataka niende kwenye kuarrange. No. Hapa hii hapa siwezi nikaipata hapa. Nakuja nafikiri hapa align. Hapa. Ujue sasa vitu ni vingi kichwani. Ukija kwenye PowerPoint unaenda kuna sehemu nafikiri ndo arrange, lakini hapa nataka hizi shapes zangu ziwe kwenye mstari mmoja. Sawa jamani, eh? Nimekliki shift au control. Nataka nizipange ziwe juu zote au chini. Baada hapo nakuja kwenye shape format, nakuja kwenye align. Alafu kuna align at the top. Umeona? Umeona hiyo? Au nirudie? Eh?
Rudia, rudia.
Hiyo ulikuwa imepotea kidogo.
Umeona shapes zangu hizo, si ndio?
Yes.
Nilianza kutengeneza nilipoanzia mnakumbuka eh?
Ndio, tunakumbuka.
Ulianzia wapi? Mi network ilipotea, ndo naona saizi hapa naziona hizi shapes tayari. Ibidi nitoke kwanza.
Nianzia kwenye insert.
Nilikuja kwenye insert, nikaja kwenye illustration, nikaja kwenye shapes, nikachagua Ngoja nichague rectangle hii hapa. Hii hapa. Alafu nikitaka iwe muundo wake ni ubadili, nabonyeza shift alafu na inani inakuwa curved zaidi. Umeona eh? Umeona nilichokifanya? Hii hapa ni rounded rectangle. Nitaka ile curve yake niongeze na select na click. Alafu nabonyeza shift bila kuachia. Nakuja kwenye aka karangi kanjano aka mnaona kaduara na click na ivuta hivi. Inakuwa rounded zaidi. Alafu nikitaka kuzalisha shapes zingine kama hii na iclick alafu nabonyeza Control D. Yeah? Control D. Kwa hiyo nakuwa nimezalisha kadhaa. Nimezalisha kadhaa. Ngoja zingine nizifute. Sasa nataka nizipange ili ziwe kwenye mstari mmoja. Nafanyaje? Na click hiyo ya kwanza, nabonyeza shift bila kuachia, na click ya pili nikiwa nime hold shift, na click inayofuata, na click hii hapa, na click hii hapa. Baada ya kuselect zote sasa, shape ya juu kabisa ni hapa, si ndio jamani? Hii hapa. Hiyo ndio shape ya juu. Mnaona inani yangu inavyocheza ni kasa. Hiyo ndio shape ya juu. Kwa hiyo nikialign to the top, hizi zote zitaifuata hii ya juu. Nikialign to the bottom, ambayo iko nani bottom zaidi, chini zaidi ni ipi? Ni hapa. Kwa hiyo zote zitaifuata hii, zitalingana kabisa. Haya, tayari nimeshaziselect, nilibonyeza shift nikazibonyeza zote na kuja kwenye shape format. Kutoka kwenye shape format na kuja kwenye align hapa. Nikija kwenye align na kuja kwenye align top. Kwa maana yake hizi za chini zitafuata nyingine. Naona? Nikiundo Control Z, nimeundo. Nakuja tena kwenye ku align, ngoja ni align bottom, ili ya juu itafuata zingine hizi. Na hii hapa na hizi itafuata hii ya chini hapa. Kwa hiyo nakuja align bottom. Haya. Nakuja tena, ngoja nije kwenye ku align top, align, align top. Sasa hizi shape hazijaungana, zimetengana. Sawa? Nikitaka hizi shape iwe kama kitu kimoja, yani manake niziunganishe zote, nafanyaje? Nakuja na select hapa ya kwanza, nabonyeza shift, nakuja ya pili nikiwa bado nimebonyeza shift, nabonyeza na hii, alafu nakuja hapa kwenye shape vile vile, nakuja kwenye group hapa, alafu na click tena group, inakuwa kitu kimoja. Nime group, hiyo inaitwa ku group. Sawa? Inaitwa ku group.
Kaka Humphrey, hiyo grouping kwenye Excel iko upande gani?
Ndio.
Mi najua grouping kwenye publisher tu.
Yaani group zipo kila, ukienda kwenye Word kuna group, kwenye PowerPoint, kwenye Excel. Hapa ngoja turudi tena. Niliselect zote kama inavyoonekana. Baada hapo nikaja kwenye shape format. Nilipotoka kwenye shape,
Select una click nini na nini?
Yani kitu cha kwanza ni kuselect.
Control
Nataka nizigroup, yani niziunganishe ziwe kitu kimoja, lazima naanza na kuselect zote. Nimeselect kama ambavyo inaonekana. Baada ya hapo
Ambao ndo control A.
Nimeclick ya kwanza, nikabonyeza shift bila kuachia, nikaanza kuclick zilizobaki. Hapo ndo nakuwa nimeselect all. Baada hapo nimekuja kwenye shape format. Baada ya shape format nimekuja kwenye group. Sio kwa align kwa sababu nimeshazi align. Nakuja kwenye group alafu na click group. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kimoja. Hata nikibadilisha rangi, kwa mfano nije wapi? Hii shape hapa, shape fill. Nabadilisha rangi, kwa hiyo zinabadilika zote kwa sababu nimezi group. Sawa? Nimezi group, kwa hiyo zinabadilika zote. Kwa hiyo ni auto shapes. Kwa hiyo unaweza ukatengeza yani chochote unachokitaka. Chochote unachokitaka. Naweza sasa hapo, ngoja tufanye kwa namna nyingine tena. Hizi auto shapes zangu nizipange kwa namna nyingine. Yaani unaweza kufanya chochote unachokitaka. Nikapanga hapa, kaja hii hapa, alafu nikapanga hii hapa, nikapanga hii na nikapanga hii hapa. Unaona mpangilio sio mzuri, nyingine iko mbele, nyingine nyuma. Kwa hiyo na click hii hapa, nabonyeza shift na click na click, alafu nakuja kwenye format nizialign, labda ziende left, zote zinakaa vizuri. Alafu nachukua hii hii na hii na align, labda ziende top. Unaona hii naweza nikaipandisha kidogo. Alafu naweza wakati nafanya kazi hapa, nipo kwenye Excel, naweza nikaenda kwenye view nikaondoa grid lines, inakuwa nyeupe kabisa. Nakuja kwenye insert illustrations, nakuja kwenye shapes, labda nitumie arrow hii hapa na click hapa. Nikisha click kanatokea kalama kakujumlisha, alafu naanza kuchora sasa shape yangu. Labda hii, yani nategemea ni namna unavyokuwa creative. Naweza kwenye shape nikawekea rangi nyingine au nikachagua hapa rangi yoyote tu, rangi yoyote naiwekea rangi yoyote ambayo nahitaji, labda tuweke hiyo, alafu na duplicate control D na leta nyingine. Ukishachora moja, yani kompyuta ni kitu ambacho kinakurahisishia, haina haja. Ukishachora kamoja kakakaa vizuri, basi hivyo vingine vinafuata tu. Hapa nacheza na shapes hapa. Baada ya hapo nataka kaka kamshale kaje hapa. Naweza nikachukua hii nikabonyeza control D ili ni duplicate. Sasa nataka iende vikulia, isionyeshe hapa chini. Naweza nikafanya mawili, nikachukua shape nyingine ambayo ina direction hapo, illustrations, shapes, nikaja kuchukua ambayo ina mshale iko wapi? Hii hapa, hii. Nikichora hivi moja kwa moja na nipeleka hivi. Alafu nikaifeel. Alternative, naweza nisichukue hiyo, nikaichukua hii.
Wewe nenda ukalala chumbani, nenda. Kama hauwezi chumbani.
Hello? Naomba wazime mic. Naweza nikaichukua hii nikaigeuza. Unaona kaka nani hapa kaalama ka? Naweza nikaigeuza hivi au nikaigeuza hivi, yani ninavyotaka. Sawa? Aka kaalama. Baada ya kuselect aka kaalama kanatokea. Kwa hiyo naigeuza hadi hapo. Alafu naileta.
Kasa inazungushwa hapo sasa ukiwa umeshikilia au inakuwaje hapo?
Unaona? Eh?
Kasa ukisha nani hapo kwenye yako ka mzingo hivi unazungusha hiyo kasa ili hiki kizunguke au?
Naizungusha hiyo.
Ili kwamba iende kwenye direction unayoitaka.
Ah, okay.
Alafu naichukua hii sasa na duplicate, Control D ili itokee nyingine kama hii.
Yeah.
Naileta hapa.
Sawa sawa.
Alafu sasa naweza nikachagua hizi shape zangu.
Samahani blaza, kabla hujafika mbali, namna ya kuweka hiyo mishale.
Nilikuja kwenye insert, illustrations, shapes, nikaja nikachagua hapa kwenye block arrows, nikachagua mshale ambao nautaka. Kuna ambao unaenda kulia, kushoto, juu, chini, si unaona? Kwa hiyo nikachagua, alafu ukisha click inatokea hicho kialama kidogo cha kujumlisha, inamaanisha kwamba uko tayari kuchora sasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikikliki tu nakuwa na mkono wa kushoto nakuwa umeshika nini? Ile nani? Right click, left click button. Nakuwa nimeshikilia, alafu mouse yangu nakuwa naenda nayo hapa naichora, alafu naachilia. Sawa?
Sawa sawa, ndio.
Mkono wa kushoto unakuwa umeshikilia button ya kile kialama cha kujumlisha kikitokea. Sio jumlisha hii, jumlisha hii ni kasa kwenye Excel, sio hii, sizungumzii. Nazungumzia ukija kwenye kuinsert hapa illustrations shapes. Nikija nikichukua umbo lolote hapa kinatokea kialama kidogo cha kujumlisha. Ili nichore, mkono wa kushoto lazima nibonyeze kwenye hii nani right click, left click button. Nabonyeza, alafu wakati mkono wa kulia nakuja kwenye mouse yangu nachora. Wa kushoto nabonyeza kwanza wa kushoto, inatokea hapo. Haya. Sasa naweza nika group. Sorry, kitu kingine sasa naweza nikaandika process. Hii inaweza kawa ni kama process yangu. Labda kwa mfano tuchukulie process ya ukitaka kuoa, process ya kwanza ni nini?
Hmm?
Urafiki,
Laudisha, ni wewe umeoa juzi, hebu tuambie urafiki.
Nachumbia.
urafiki,
Nawekaje maneno hapa? Nawekaje maneno kwenye hizi shapes?
Unaingiza, una insert text. Una right click unaingiza, una click insert.
Right click, insert text.
Insert text.
Ehe, urafiki.
Text. Text. Urafiki mzuri.
Haya, urafiki mzuri.
Amina.
Ehe, baada ya hapo na right click tena, kinachofuata?
Simo.
Kinachofuata? Eh?
Uchumba.
Chumba.
uchumba,
So uchumi.
Uchumba, uchumba.
Ehe. Baada hapo mahali.
Kutoa posa. Kutoa posa.
Ndo mahali yenyewe.
posa kabla ya mahali, posa,
Mahali.
Kuna watu wataalamu sana, eh? Baada ya kutoa posa, baada ya kutoa mahali.
mahali.
Ehe.
Ndoa.
Kuna send off kwanza kabla ya ndoa.
Kuna sondi hapo.
Sendo itakuwa part ya kufunga ndoa, ipo ndani kwa ndani. Funga ndoa. Tuchukulie hapo kwa sababu nani zetu ndio zimeisha hapo. Unaweza kuweka font unayotaka sasa, ukaja home font ukachagua yoyote. Yoyote unayotaka. Sawa, inaonekana vizuri eh? Alafu sasa
Mm.
ukiangalia hizi shapes kila yani zimetengana, kwa hiyo naziunganisha na click hii hapa ili iwe kitu kimoja. Mkono wa kushoto upo kwenye shift. Wakati nafanya hivi, mkono wa kushoto upo kwenye shift. Nakuja kwenye shape kama mnakumbuka, group, group. Unaona imeselect kwa nje, kwa manake ni kitu kimoja hiki sasa. Hiki ni kwa hiyo sikuwa nimenani eh? Hizi sikuwa nimeziweka kwenye, oh, naweza pia uka right click. Hebu ngoja tu ungroup kwanza. Mbona si au kuna moja nilisahau. Naweza nika right click nikapata group, si ndio? Sio lazima uende kwenye shape au shape, group, group. Imeshakuwa kitu kimoja. Nikitaka kutenganisha tena, manake nakuja na select na right click, group, ungroup. Ukishazi group, basi hii nani ya ungroup inakuwa active. Kwa hiyo naweza nika ungroup. Haya, hii tuiache. Tuje kwenye shape nyingine, illustration shape, tuje kwenye hii, hiyo nini, cycle.
Definitely. Psych.
Okay.
Sec. Sec.
Oh. Haya.
Blaza,
Naam.
nikurudishe sehemu sijaelewa kwenye kuondoa hizo grid lines kwenye view. Ulikliki wapi?
Haya, mtu aseme jamani, mmeshakuwa wataalam. Grid lines unaondoaje? Grid lines, naondoaje grid lines?
Tunaenda kwenye view.
Nilikuja hapa, nikiziweka zinatokea hizi. Nikija naziondoa. Ndivyo ambavyo nilifanya.
Asante. Asante.
Haya, tuje hii hapa, tufanye namna nyingine. Nataka nibadilishe rangi. Namna ya kubadilisha rangi na kuja kwenye, naweza nika right click. Na mimi huwa naona right click ndo namna nzuri na rahisi ukitaka kuformat chochote. Iwe kama unataka kuformat mstari au shape yoyote. Njia ya ku right click ndo njia rahisi wakati mwingine kuliko kutumia hivi vitu hapa. Niki right click hapa, unaona napata ile format nini shape. Ni sawa na kutoka hapa kuja hapa. Kwa hiyo na right click, alafu nakuja format shapes. Ehe, hapa sasa naweza nikafill au nikaweka mstari. Tuanze na kufill au mstari. Tuje kwenye mstari, tuje hapa, labda niweke no line. Ehe. Baada ya no line na uncollapse. Kwa uncollapse sio kama ni Kiingereza. Hapa na collapse. Yaani ku collapse manake unaonyesha vitu ambavyo vimekuwa hidden. Hapa nime uncollapse. Tuje kwenye fill hapa. Nataka hapa fill. Fill solid. Solid fill ndio rangi unaiona. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukachagua rangi yoyote hapa. Lakini mimi naomba tusichague solid fill, tuje kwenye gradient. Gradient fill na click hapa. Unaona hiyo gradient. Sasa hapa kwenye gradient nikija hapa kuna preset gradients. Preset gradients ni zile ambazo tayari zimeshatengenezwa. Kwa hiyo nakuja hapa zinakuwa na mixture ya colors fulani hivi. Nakuja naweza nikachagua hii hapa. Unaona? Alafu inanionyesha mixture yake ilivyochanganywa hiyo preset. Yaani gradients ambazo zimekuwa preset na inakuonyesha huku Gradient stops. Unaona gradient stops inakwambia kuna hii rangi hapa kwenye hii umbo lako imechanganywa na nyeupe ikachanganywa na kijani. Hizo ni preset. Nikichagua hapa inanionyesha. Lakini sasa mimi naweza nikatengeneza vile ninavyotaka. Badala kwenda kwenye preset na kuja nipo kwenye gradient fill, badala ya kuchagua hizi preset hizi nakuja nachagua hapa kwenye gradient stops, nacheza hapa. Unaona hivi vidude viko 1, 2, 3, na naweza nikaongeza hata na cha 4, lakini ngoja nicheze na hivi vitu vitatu. Nikiklik cha kwanza hapa, alafu nakuja kwenye color hapa chini nachagua rangi nyingine, alafu utaona itakavyokuwa. Labda nachagua kijani. Unaona umbo langu lilivyotokea rangi ya kijani. Nakuja hapa nachagua labda rangi nyingine hapa hiyo. Nakuja hapa nachagua rangi nyingine, labda tufanye hapa. Unaona umbo linavyopendeza? Eti jamani.
Kama embe hivi.
Ndio.
Ndio.
Umbo linakuwa zuri sana, linavutia kwa kweli.
Hatari sana.
Sasa hizo ni rangi, kwa unaweza ukachanganya, usitumie preset. Kwa hiyo sasa ni namna ambavyo unaweza kutengeneza ukafanya utundu, afu ukatengeneza auto shape yako ukaipeleka kuwa picha, afu ukaweka na maneno, mtu akashangaa, eh? Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo kwa Excel, ukafanya hivyo kwa Word, ukafanya hivyo kwa PowerPoint. Sasa kwenye PowerPoint tutakapofika tutakuja kuweka kuna ma effects ambayo unaweka, utashangaa umbo linavyokuwa yani. Au unafanya presentation mtu anaweza kushangaa anasema huyu jamaa sio wa kawaida. Eh? Lakini ni vitu kama hivyo, amecheza tuna hizo shapes. Eh? Kuna shape nyingine unaweza ukaichezea ikawa ukafanya animations kwenye PowerPoint ukaona kama bembea inabembea na maji, maporomoko ya maji, kumbe hakuna maporomoko, ni namna tu ambavyo imetengeneza, lakini mtu akiona unaona kabisa kuna maporomoko ya yale ya maji. Kwa hiyo hapa ni namna ya kutumia gradient fill. Kwa hiyo kwenye gradient fill kuna kutumia preset gradients. Preset kwa maana kwamba tayari zimeshaandaliwa, lakini mimi waga napenda kutumia gradient stops na nikaweka na namna zangu. Alafu hapa kwenye preset gradient kwa chini kuna type, kuna radial ipo kwenye radial, lakini kuna rectangular. Nikiclick rectangular utaona kitakachotokea kwenye hiyo shape yangu. Simona? Ehe. Nikija path unaona inavyokuwa. Kwa hiyo wewe pata muda, cheza na hivi vitu. Jipe tu muda. Cheza na hivi vitu. Linear inakuwa hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza akashangaa, huyu jamaa amefanyaje? Lakini kumbe ndio hivyo yani, wala hakuna uchawi wowote. Alafu kwenye direction anasemaje? Ya direction kuna hivi vitu vingine unaweza ukaweka hapa. Unaangalia kitu ambacho kinapendeza. Ukienda hapa kuna transparency, unaweza ukaongeza unavyotaka. Hapa transparency. Unaona hizo asilimia eh? Kwa hiyo wewe haina haja kukariri asilimia. Unacheza tuna hii kwenda kwenye transparency ambayo unataka. Je, unataka iwe more transparent au iwe less transparent? Namna ambavyo wewe unataka. Haya, twende juu. Naomba ni collapse hii fill. Nikicollapse maana yake nikiklik hapa vinapanda juu hivi vitu vyake ambavyo viko chini ya fill. Ehe, nije kwenye line hapa. Hapa.
Blaza, kabla hujatoka kwenye line,
Kwenye fill.
Kwenye pale kwenye nani stops, ni gradient stop. Ulisema kwenye zile arrow tatu ambazo ndo ulitumia kuchanganya rangi, una uwezo wa kuadd another ikawa hata nne au tano. Unafanyaje hapo?
Hapa ziko tatu na unaona ninavyopeleka huku na position ina change, umeona asilimia eh?
Ndio.
Ina change. Kwa hiyo labda nataka kuongeza kitu kingine, nakuja nabonyeza hapa hapa kwenye sehemu ya wazi hapa. Hizi stops ziko tatu.
Ndio.
Labda inaisogeza na bonyeza ya nne. Ikibonyeza inatokea. Ikishatokea naenda kuipa rangi yenyewe. Rangi ambayo labda tofauti na hapa. Unaona eh?
Ulibonyezaje ikatokea hiyo ya nne? Ndio hicho nilikuwa natafuta.
Ngoja niibonyeze hapa hapa, alafu na delete. Nabonyeza tu delete. Nabonyeza tu hapa kwenye wazi. Nikibonyeza inajitokeza yenyewe.
Ah, asante.
Okay.
Asante.
Haya, alafu nakuja hapa na nabonyeza rangi ambayo haikuwepo hapa. Lazima una mpangilio wa vitu vyako, huwezi ukaweka marangi ovyo ovyo. Sasa sijui mnanipa dakika chache, naona kompyuta yangu chaji yake imeisha na nimeacha sehemu chaji. Mnanipa dakika kama 5?
Sawa.
Ndio.
Okay. Okay, ngoja nije kwenye stop.